Hajawaambia, sababu kila mmoja ako na uwezo wake wa kufungua moyo wake. Hawaambii, mnateseka silently na nasikia tu. Sasa madhabahu ambao babu alienda ama baba alienda ama mama alienda, mkishazaliwa nyinyi ni wana wa hayo madhabahu. You become children or products of that altar. Ukijaribu kukanyaga nje, ngoja nikwambie kitu. Ninakuanga na wana wa kiroho. Saa zingine wananifanyia vituko, wanakimbia vituko. Mwingine alipewa pesa aende aweke jana, akakimbia na hiyo pesa. Yeye pia amezima simu anafikiria. Wanafanyanga vituko, wengine wanaacha huduma. Mimi nishapata upako. Anaenda, mwingine naye ameacha, mwingine naye ameacha, unanyamaza tu. Anaenda anazunguka, mwendo unachoka, unamuona anakuja anaketi kule nyuma kisiri. Sababu madhabahu yangu nilimwambia Mungu, nikikutana na mtu nifanyike faida kwake, asitoke hapa bure. Sasa wewe utazunguka, ukizunguka alafu unapiga kona, unarudi, sababu hakuna kitu kitafanyika huko. Madhabahu bado itakurudisha tu. Vile vile ikiwa madhabahu ya wazazi huko iko na uganga na uchawi na hamukuambiwa, mtaona kwa dalili. Inakujanga na pigo aina ngapi? Kama ni kukosa kuolewa, hamuolewi nyote. Kama ni kuolewa na hizo nguvu za kiume zinapotea kwa wanaume zenu wote. Hiyo sio waume zenu hawana shida, ni madhabahu ndio imesema. Kuna kile ambacho babu yako alifanya, babako alifanya, wewe hujanifanyia. Huwezi zaa. Ama hata kama umezaa, ninazima umeme. Na zinazimwa tu, na wakienda nje wanakaa ni kama wanafanikiwa huko. Mpaka mtoke kwa hizo ndoa. Mkishatoka, ama ikiwa nyinyi ni mbegu ya talaka, mama alitoka kwingine ama baba aliacha mama akaoa mamako, baba aliacha mke wake akaoa mamako, na madhabahu ya talaka imeamua kuwapiga nyote, mtatoka kwa ndoa. Hiyo inakuwa sababu ya kuwatoa nyote kwa ndoa, mwanze kuhangaika. Sababu saa ya jua kuwaka, jua litawaka. Hata mkileta mvua, jua litawaka tu. Hata mlete upepo na mawingu mpaka mseme leo kuna poromoka, kutaporomoka tu, lakini jua linawaka. Saa ya kutolewa kwa ndoa, madhabahu ikisema, kama nimewaita meza ya Bwana, si watu wameanza kushuhudia wamebarikiwa. Saa ya kubarikiwa imefika. Wiki ya kwanza ya mwezi, uzao wa New Life wanabarikiwa. Na utaona wamekaa hapa maelfu maelfu maelfu, wanaongezeka kila siku na wanabarikiwa. Wakirudi wanaanza kutaja mpaka unajiuliza, kwani hii kanisa hizo nguvu huyo pastor ametoa wapi? It is what you know about God is what you have and you give your children. Na ukiwa hujui utaketi hivi ukiwa unahubiri. Wapendwa, nataka watu kama 20 ya kusimama na hii huduma. Si ni wewe ndio usimame na yeye kiroho abarikiwe. Na akishabarikiwa hata hautamuitisha pesa, ataleta mwenyewe sababu amebarikiwa. Lakini tangia upate watu 20 wa kusimama na hii huduma, amesimama nayo mpaka sasa, ameinama nayo mpaka ameketi nayo mpaka sasa analala. Sababu gani? Tangia aanze kutoa hakuna kitu kinaingia kwake. Na yatakikana wewe madhabahu yako iwabariki wanao wanapokutolea, wanapomtolea Mungu. That is how it works. Maandiko yanasema, na Eli akamwambia Ana, na Mungu wa Israeli akulipe deni la mtoto huyu uliyempa. Na Ana akaenda akazaa wavulana wangapi na wasichana wangapi? Deni, madhabahu ya Eli ilimlipa Ana. Wewe madhabahu yako iliwahi kulipa lini? Na unatoa mpaka unakohoa. Pole lakini.
Kasirika pia nimekupa ruhusa. Wewe nyamaza. Okay, umeelewa mama? Umeelewa?
Nimeelewa na ni kweli hicho unachokisema, kwa sababu wale wanaume tukiendelea kuwafuatilia ili tuweze kupata ni nini kinawakimbiza, wanasema kwamba wanaogopa uchawi wa nyumbani kwetu, wakati sisi huo uchawi hata hatuuoni, lakini wao wanauona mpaka wanawataja wale watu wanaowafuata usiku Wanawakaba ili waachane na sisi.
Wanawaona wao. Na wanawakaba. Kuwakaba ni kuwanyonga.
Kuwanyonga.
Na hao watu mnawajua? Sasa si muende muongee kwenu. Jameni, wacheni kunyonga mabwana zetu.
Nimeshaongea naye, hataki, anakataa, anasema yeye hajui, lakini kila mwanaume anamuona yeye.
Hakuna mchawi ambaye atasema. Mchawi lazima utafute kanisa kama New Life, mnyonge mpaka aache.
Tena imefika hatua imeonekana kwamba mimi ninakimbia sana kutafuta uzima huku kanisani, wenzangu wanakimbia, asilimia kubwa wanakimbia kwa waganga.
Saa hii nyayo zangu ziko Tanzania. Mchawi Tanzania jipange tu.
Amina.
Mchawi Tanzania jipange tu.
Amina.
Tanzania ni home kwetu.
Ananiambia hivi kwamba wewe unajikimbiza kimbiza huko, eti nitarudi kwake kwa magoti kuomba msamaha ambavyo nimekimbia kuja huku.
Kwani ni nani? Haina neno. Sawa. Lakini nyinyi hamkujua.
Ila baba alikuwa anasema mpaka akamwacha akaoa mwingine.
Aliachwa. Baba alikuwa anasema.
Alimwacha kwa sababu ya hiyo tabia alivyomwona naye.
Sasa mtu anayelala hapa na wewe umelala hapa, ameona hiyo akakuacha. Wale wanaosema watakuwa waongo.
Baba, naomba utusaidie. Mume wangu arudi.
Nikiwasaidia shida wajua ni nini? Ni mbili. Aache ama nimpige aende azikwe.
Hata umpige tu.
Hapana. Nitamuunda tu, nitamuunda tu. Ndio unaweza kuunda mtu mpaka hana njia nyingine.
Baba, nirudishie waume.
Anateseka miezi miwili vizuri. Miezi ngapi? Anatafuta kuokoka mwenyewe. Anateseka, unamtwanga. Anaugua ugonjwa ambao inafanana na kansa. Miezi mingapi? Na akufi. Na akufi. Inamuuma mpaka watu wanafikiria anakufa kesho. Kesho ndiye anapumua kweli, na ugonjwa pia inapumua kweli. Na akiangalia anasema kale kamutu kababa kana nguo nyeupe ndio kananitandika. Mnipe ruhusa leo tu niroge mtu. Mwingine alitoka hapa na maji akaenda akanyunyiza kwa compound yake. Anasema pastor, watu walikufa ni kama wanaokotwa, wanakufa kama hizi. Mpaka leo hii wananiita mchawi, sinyongwi mimi. Hakuna mtu ananiminya koo, niko sawa, ninaishi vizuri. Si leo pia Yesu afanye nyingine. Wakristo hamstahili kurogwa, hamstahili kuteswa. Mungu wenu ni mkubwa. Mami, ni wewe ama naona picha nyingine? Umekuja kufanya nini hapa? Hapana. Mimi nilikwambia tafuta pastor wako. Usiwahi rudi hapa. Usiwahi rudi hapa na hiyo madharau usiwahi rudi hapa. Tafuta pastor wako. Tuongee. Sasa yule bado ako kule. Niko serious. Mtu kunizoea. Tafuta yule pastor ambao mnaweza kufanya matano.
Pastor, how do you break madhabahu za wazazi?
Okay.
And it is recycle, it is a cycle.
Yes.
Na uchawi. How do you also from Tanzania? Nimeolewa kwa
Wangapi wametoka Tanzania? Okay, thank you. Wangapi wametoka Tanzania? Toa hii kitu hapa nataka. Wale wametoka home, toa. Wangapi wametoka home? Okay. Toka hapa. Inua tu mikono vizuri. Okay, wangapi hawajatoka Tanzania? Okay.
Kwa hivyo we are 40, we are 30 to 70. Ratio ya 30 to 70. Kitambo tufike Jumapili, sisi wa Tanzania tutakuwa tumewashinda wa Kenya, si ndio? Mbona hutaki kuinua mkono? Kenya ni kwenu. Okay. Wapi? Uganda? Nani Uganda? Najua mko na kesi lakini nitakuja kati ya mwezi wa 6 na 8 kuendelea. Niko na Crusades Tanzania. Nikimaliza mwezi wa 8 hivi nitakuwa nimeweka kambi Uganda. Now, wale wamepeleka zile vitu, ile kitu hapo. Nani amewambia mtoe hiyo kitu? Ni mimi ndio nimesema. Aye. Now, breaking this circle, you graft yourself. You graft yourself. Because when you are spiritually identified by somebody who has a spiritual connection na madhabahu fulani, itakuja tu. Now, kwa sababu ya hiyo huwa kuna kitu huwa ninafundisha inaitwa blood stain. Si ndio? Or it is in the blood line. Ikiwa damu yako iko na uchafu wa kule nyumbani, jambo la kwanza, the blood of Jesus. The blood of Jesus huwa inatusafisha, it washes away every sin. Hata hiyo sin ya uchawi wa nyumbani, damu ya Yesu Kristo iko na uwezo. Number 2, wakati unatoa sacrifice, this is your personal covenant. Damu ya Yesu Kristo iko na covenant to set you free. Lakini unapoenda madhabahuni na mahitaji yako, ni covenant yako na watoto wako. Sasa mimi Ezekiel, kwetu watu hufa na 49 39 wakibarikiwa na 43 hawezi vuka hapo. Lakini sasa mimi Mungu ninakuja kwako na kutolea sacrifice hii. Kando ya kwamba mimi nimevuka, lakini naweka covenant, natoa hata watoto wangu na wajukuu wangu na vitukuu vyangu hawatakufa kifo cha kwao, watakufa wakiwa wazee kama mimi. So wakati unaenda kwa madhabahu unavunja ile through your statement. Hiyo ndio inaitwa breaking altars. You break altars when you are on a covenant. Yale unayosema kwa madhabahu, ninavunja madhabahu, madhabahu ya talaka through that sacrifice kwenye madhabahu by the blood of Jesus. Kumbuka, kumbuka, amen. Nani ashaenda kwa mganga? Leo kuna watakatifu hapa. Mami, mbona unainua mkono hivi? Unakaa ni kama unaandika composition. Nani ashaenda kwa mganga? Mganga anakwambia nenda ulete pesa 50,000 ama 5,000 ama 7,000 ama 10,000 ama 12. Naongea ukweli? Ama 8 ama 3. These are prophetic numbers. Wajua wako na akili kuliko waliookoka. These are all prophetic numbers. These are prophetic numbers. They are in the spiritual world. Prophetic numbers ziko katika anga ya kiroho. You just download them and use them. And if you don't use them, somebody will use them. Unajua chakula kikipakuliwa na ukakataa kula, si mwingine atakuja kula tu. Umekataa kula kwa hoteli yangu, si mwingine atakuja jioni atakula. So these things are in the spiritual realm. You download them mwenyewe unazitumia. Ukisema sitatumia spirit hizi prophetic numbers, ni wewe tu, na unajua mateso ni yako. Kwa mfano mtu ananichukia, tuseme mtu ananichukia, si ndio?
Mimi sipendi Pastor Ezekiel, yani nikimuona tu nashikwa na malaria ghafla. Ni wewe ndio uko na shida ya malaria. Mimi nahubiri, kesho niko kwingine, kesho kutwa niko kwingine. Wewe ndio uko na ulcers na malaria. Mimi nasonga mbele. Wewe ndio uko na problem. Now, these prophetic numbers usipozitumia ziko tu zinafanya kazi. Now, mganga anakwambia lete shilingi 50,000. Alafu anakwambia na ulete mbuzi ngapi ama kondoo ngapi, na anakwambia rangi yake, ama kuku mweusi. Amen. Kile anachotaka. Hakuna siku mganga amekwambia nenda ulete nini, sukuma ama mchi, kwa sababu sukuma na mchicha hazina damu. Hiyo ndio sababu. Sababu hii damu ndio inakuja kuondoa ile kitu unatafuta, talaka. So sisi hatutumii kuku wala mchicha wala nini. Unapotoa sacrifice unaipeleka madhabahuni, tunatumia damu ya Yesu. Jesus blood. So your sacrifice is important, but remember the blood of Jesus is more important. So sisi unasema pasa, tushaokoka, tushakombolewa. Okay. Kumpokea Yesu Kristo kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu tumefanyika wana. Amen. Ushawahi kuona mwana wa tajiri ambaye hafanyi kazi? Si atakufa maskini tu? Hata kama kwenu kuna utajiri, kuna kitchen, nenda upike. Kuna bedroom, nenda ukalale huko. Kuna sitting room, nenda ukaone TV huko. Kuna hivyo hivyo tumeokoka. Lakini ikiwa umeokoka unasema wewe hautatoa, damu ya Yesu Kristo imemaliza kile. Damu ya Yesu Kristo inatuosha na kutusafisha, inatuondolea dhambi. Lakini katika kufanikiwa kila saa, matoleo ni muhimu kila wakati. Angalia, umeokoka, unaimba, unakesha, unafunga na wewe ni maskini. Ni kweli, lakini na wewe ni intercessor. Ukianza kutuanga maombi mpaka unasikia anga yenyewe imefunguka na anga yako ya pesa ilifungwa. Lakini tuache hata hiyo. Wewe unafunga, unaomba, unafunga mpaka ukishafunga siku 7, Roho wa Bwana anashuka. Lakini mpango wa kando afungi na ako na bwanako. Yule wa kuenda kwa mganga hana mfungo lakini ako na pesa. Sababu ameenda kwa madhabahu yao na akatoa. Wewe maombi hata yenyewe si yako, maombi ni yangu. Mimi ndio nakuombea ufanikiwe. Wewe shinda hapo kama unataka jaribu kuomba uende ufanikiwe kwa biashara, basi tuone. Katika jina la Yesu Kristo, kesho nitauza. Utasinzia hapo sababu umekesha usiku mzima. Maandiko yanasema na mkiwa wagonjwa nendeni kwa wale ambao wamepakwa mafuta. Sasa mami, wakati ambapo unaenda nyinyi, wakati ambapo unamtolea Mungu, una make covenant. Si umeelewa vile sacrifice ni muhimu? Matoleo ni muhimu, maana hiyo ndio maana unaona wanaoenda kwa waganga wanaenda na matoleo yao na damu mbovu tu, damu ya kondoo. Lakini sisi mara nyingi, toa ndugu, toa da ulicho nacho. Ukisikia huo wimbo ujue huyo mtu alitunga huo wimbo ubaya, sio ulicho nacho yeye. Mungu alimwambia Abrahamu nini? Lete kondoo na ulete njiwa na ulete ng'ombe na ulete mwanambuzi na ulete nini? Zilikuwa 5. Kwa nini Mungu alimhesabia? Anamwambia Gideoni, nenda mkachukue yule ng'ombe wa miaka 7. Hakumwambia wa miaka 8. Hakumwambia kile ulicho nacho. In fact, Gideoni alitoa kile alicho nacho. Mungu akamwambia, nenda ukatoe kile kingine na unijengee madhabahu jinsi ninavyosema. Anamwambia Musa na muende mkachukue kondoo mmoja mmoja asiye na doa, muje mnichinjie, muitoe siku ya 10, muichinje siku ya 14. Why? Number 10, number 7.
Sasa ukifikiria Mungu anajua. Mungu anajua na utateseka na Mungu kujua. Lakini si nimesaidia mtu lakini. So it is very important ufanye covenant na damu ya Yesu Kristo na sacrifice yako kwa madhabahu ambayo itakusaidia kwa ajili yako wewe na uzao wako. La sivyo blood stain. Why higher altar? Madhabahu haitoshani nguvu. Kuna madhabahu unaweza ukaenda ukatoa na unasema navunja madhabahu. Unavunja madhabahu ya kwenu, ndio utanyongwa mpaka unaamuka ukifanya shingo hivi. Wameniua. Sababu Mungu ametujalia neema tofauti tofauti. Unaweza ukaenda ukamtolea Mungu kwenye madhabahu fulani na haina nguvu. Haina nguvu, hata wewe mwenyewe unajua haina nguvu. Sababu madhabahu yako, madhabahu ikiwa na nguvu na waelezea. Mwingine anakuja na matatizo yake, unampa miezi mingapi? Akona ushuhuda. Mwingine amekuja na tatizo lake, akona ushuhuda. Wewe jiulize, huyu ako na begi, huyu ako na begi, yule ako na begi, yule ako na begi, kila mmoja ametoka kwake. Unafikiria hawa watu wote ni waenda wazimu? Si wako na makanisa kwao? Nini imewaleta? Kuna nguvu fulani kwenye hayo madhabahu imewaleta. Na kama iko inadhirika. Sababu siwajui karibu 99%. Nikimaliza kufundisha nitasema ushuhuda, na kila mmoja anainua mkono. Ametoa wapi? Na mimi namuona saizi. Alikujanga hapo wakati fulani, ama aliombewa kwa YouTube, hizo nguvu za Mungu zikapenya kwa TV na ikamfungua. Lakini kuna watu ambao wanasema leo tunaenda ibada. Tunaenda ibada. Mwambie Mama Njeri tunaenda ibada. Bwana wa mabwana, haleluya, haleluya. Tunaenda kutembelea Mama Amina. Haleluya, Bwana Yesu, haleluya, amen. Tumeonelea tangia tumsindikishe dada fulani aliyefariki, tutembeleane. Munafarijiana, hamujikomboi. Hiyo ni kujifariji tu, kuendelea na kuhuzunika. Wachana na hiyo Bwana wa mabwana, nenda kwa mtu wa kukusaidia usaidike, ndio uje uimbe hiyo Bwana wa mabwana. La sivyo na mnajihubiria alafu mnajiombea. Maandiko yanasema Mariamu mamake Yesu alishika mimba miezi 6 baada ya Elizabeth kushika mimba. Amen. Amen. Alafu mnajijenga moyo. Na Mama Njeri ulihubiri vizuri ile ulitoa wapi? Si nilisikia pastor wangu akihubiri hiyo. Amen. Hallelujah. Mkishamaliza ile ile wimbo Bwana wa mabwana, mkishamaliza mnaketi chini. Yule aliyetembelewa anapika chakula, weka kwa meza. Ndio ujue watu hawakuja maombi, wanatwanga kuliko jinsi walivyotwanga maombi. Huyu anasema nini?
She's my mom.
Your mom.
Yes.
Okay. Karibu mama. Mimi hawa ni marafiki zangu. Hii generation ndio Yesu aliniitia. Haina neno, si yangu ni iko hapo kwa ajili ya kusaidia. Ha?
Alienda Tanzania akakuwa hivyo.
Tanzania haifanyi watu hivyo. Haya. Mama anasemaje? Ama nimekujibu?
No, she wants me delivered.
She wants you delivered.
Yes.
Yes, you must be delivered.
Amen.
So you are not born that way.
No, I wasn't born like this.
It happened in Tanzania
Yes.
when you got married.
I was, my story is long, but
It disfigured you, disformed you. Huh?
The father was against the marriage.
Whose father?
The father, my husband is a nation.
He was against the marriage.
Yeah.
How did he want her to be married?
You know, by that time we were not like that, the way we are.
No, how did your father want you to be married?
Well, it's Indian custom, so unatafuta kila mtu na wa kwake.
Oh, okay.
So that is what he had envisioned.
While you fell in love with somebody else.
Yes, but I did not know the history of his family. Sasa, yeye my husband's family.
Of whose family? The husband's family.
So
Have you discussed it with him?
with whom? My dad.
No, with your husband.
This aspect of my dad.
No.
Of
Who had problems? Is it the family of your father or the family of your husband?
my family had problems with his family.
The husband to your mama.
Yes.
The demonic problems.
The demonic problems are on my husband's side.
That's what I mean. Did you discuss it with your husband?
Sikuwa najua kunayo. But yeah, waliniambia kuna uchawi. But
Kwani wewe unaishi kwa kina huyo kijana? Ha?
Sinajua Watanzania wengi ni wachawi.
Hapana. Hiyo ni matusi makubwa na nitakufukuza kwa kanisa langu. Sababu mimi ni Mtanzania, mimi si Mkenya. Ha? Watanzania wanamcha Mungu kuliko nyinyi. Nyinyi wa Kenya mnachukua waume za watu na ujeuri.
Sawa.
Na mnaroga watu bila hata kufikiria. Heri wa Tanzania wanaroga watu mpaka nakwambia mimi natoka Gambosh. Nyinyi mnaroga watu bila hata kuambia mnatoka wapi. Si ni kweli wa Kenya? We nenda Kisii, nani anatoka Kisii hapa? Si kuna uchawi ambao inafanya. Nani anatoka Western? Nani anatoka Western? Si nyinyi mnaroga na ng'ombe? Nani anatoka Mijikenda? Si tunaroga mpaka tunajua. Alafu nasema afadhali Mtanzania unajua huko ng'ambo hiyo nyingine, lakini wa Kenya tuko na uchawi mwingine inakaa kama sindano, mtu anakudunga hivi na umuone. Afadhali wa Gambosh. Mami, is your husband, are you together?
yes, we are.
Okay. Love him. Leave mama alone. I will explain why.
Sio mbaya, lakini of late ndio amekuwa mbaya.
No. There is no way amekuwa mbaya of late. No.
Alikuwa mbaya from his start.
When divorce is ringing the bell, you will see the negative aspect, the negative side of the same person whom you saw positive side of his life. When it is time to go, you will only see X, X, negative, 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 negative. And because they talk to you about negative, negative, they are planting the seed of divorce. When you leave, you will also live alone. And they will ask you, haujapata mtu? Kama mumeo kwao ni wabaya, it is okay. I also, wacha niseme ni sawa. Huyu pastor wake ni nani?
Who is your pastor?
Thank you. Gota kwanza. Umemleta hapa kombolewe. Pastor wako ako wapi? Usiseme ni nani.
Ako Nairobi.
Kama Mungu wako ako na nguvu, kwa nini ameacha mtoto wako anateseka huko? Mko na macho ya kuona mtu akiwa uchi, lakini hamna mavazi ya kumvalisha. Mwajua wachawi, lakini mwanyongwa. Mama anaishi na baba mpaka leo.
Yes.
Okay, mimi nitakutengeneza huko.
Thank you.
Sawa. Mumeo atakombolewa, wewe utapona na utakombolewa na mtakuwa salama. Yeye kama anataka kuacha ndoa, aache ya kwake. Wewe mtu akikwambia Watanzania ni wachawi, yaani unataka kuniambia Tanzania yote watu wote ni ex? Hii East Africa na Central Africa, kuna nchi iko na waimbaji wa gospel kama Tanzania? Iko. Hata sisi tunawafikia kweli, hata robo. Sisi tukianza kuimba tunaimba nyimbo ambazo hazina mwelekeo. Yo, akutegelea moja ya barigani, sagoti ni ngoma amene bamba. Ikibamba sana wapi wewe. Na sasa pasa naye anasema DJ achilia ngoma. Sasa hiyo ni nini? Lakini wao wakianza kuimba, oh lulu, oh lulu, oh lulu, iko mbinguni.
Juu ya Watanzania uwe na heshima kidogo. Si ni kweli? Si watetei, nasema ukweli kabisa. Sisi tumezaa wa kufanana sisi. Mapastors wa Kenya wanavaa hipster na wanasema I am a prophet. Prophetess. Kenya nchi ya majambazi. Wakenya wastahili kutokana nchi nyingine. Tujikomboe sisi wenyewe, sisi wenyewe tujirekebishe. Nisalimie kinyumbani. Upone mkono kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Akikuongelesha unaniita. Mami, nimekusaidia. Ha?
Nirudishie mume wangu arudi.
Nimrudishie umeme kwanza. Sasa narudi.
Sasa huko aliko si umeme upo, lakini huku kwangu ndio unakosekana.
Kwa sababu ya kwenu. Sinitengeneze mambo ya kwenu kwanza.
Amina.
Wacha tupige mchawi na tuvunje hiyo madhabahu yake. Angalau kila mmoja afurahie ndoa.